Nazungumza machache kwa niaba ya wizara au kwa niaba ya uongozi wa wizara. Na kimsingi kabisa nianze kwa kusema kwamba kifo ni haki ya kila mwanadamu. Kwa kuwa ni haki, hatuna budi inapotokea basi tukakubaliana na kushukuru kwa kinachotokea. Ninachoamini ni kwamba mwenzetu anapotangulia, basi mambo ambayo yanapaswa kufuatia baadaye ni suala la kumwombea dua, lakini pia kumzungumza kwa mazuri. Hapa leo tulipo tunamzungumzia kwa mazuri ambayo ameyafanya, kwa hivyo ni jambo zuri, pamoja na kumwombea dua ambayo imeshamaliza hivi punde, na tutaendelea kumwombea dua. Na kimsingi kabisa kama ambavyo wenzangu wameanza, ni kwamba leo sio siku ya kuzungumza mengi sana kwa sababu ya umuhimu wake wa tukio la kuomba dua. Lakini kwa kuendelea kabisa, naomba tu nimkumbuke mtu mmoja aliwahi kusema, sisi viongozi tutakapokufa msitutafute kwenye makaburi yetu, bali kwenye nyoyo za watu. Tunapaswa tutekeleze au tutende mambo mazuri ili wanaofuata watuzungumze kwa mazuri yetu. Lakini marehemu Mzee Dere alifanya mambo mengi mazuri na makubwa, na ndio maana leo tunamkumbuka. Alikuwa ni mwandishi mzuri, lakini pia alikuwa ni mshairi mzuri. Kitendo tu cha kuandika mashairi na kuziweka katika nyaraka au maandishi, hiyo peke yake inatosha kuwa ni historia ambayo ameiweka, na kizazi kijacho au vizazi vijavyo vitaona kazi alizozifanya. Kama ambavyo nimesema awali kwamba mtu hatafutwi kwenye kaburi lake, lakini anatafutwa kwenye nyoyo za watu kwa yale aliyoyafanya. Kwa mantiki hiyo, na napenda kutumia fursa hii kwanza kuwaomba sote ambao tumeshiriki hapa tuendelee kuwa na umoja, kusameheana, kushirikiana na kuondosha migogoro baina yetu, kwa sababu maisha ni mafupi. Tuamini kabisa Mzee Dere tulikuwa tunaishi naye, na mara ya mwisho nilishiriki naye kwenye kikao pale Kwerekwe. Kwa hivyo nakumbuka kabisa michango na thamani yake ya katika ile michango aliyokuwa ikichangia. Kwa msingi huo, kutokana kwamba maisha ni mafupi, hakuna sababu ya watu kuchukiana. Unaanzaje kumchukia mwenzako ambapo pengine kesho kesho kutwa unaambiwa ameshatangulia mbele yake? Kwa hivyo lazima tusameheane na tuishi vizuri kwa umoja na mashirikiano ili tuendeleze maisha yetu. Lakini pia kwa kipekee pia nawaomba tu sote ambao tumeguswa kwenye msiba huu tuendelee kuwa na subra, wavumilivu, kwa sababu kuondokewa ni kuondokewa, kuondokewa ni pengo na inakuwa inauma, lakini kwetu sisi ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kama ambavyo nimesema awali kwamba kifo kwa binadamu ni haki yake. Kwa hivyo inapotokezea basi tunatakiwa tumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu washiriki, nimeanza awali kwamba leo sio siku ya kuzungumza mengi, ila ni siku pekee na ni muhimu kwetu kuendeleza ile tabia ya kumwombea dua marehemu ili Mwenyezi Mungu amjalie safari njema huko aliko. Kwa hivyo kwa nafasi hii pia naomba tuombe kwa kusema kwamba Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake, lakini amlipe heri kwa yale ambayo ameyafanya, awarehemu wazazi wetu, awasamehe makosa yao wale ambao wametangulia, na awape umri mrefu wale ambao bado wako hai. Lakini nasi pia Mwenyezi Mungu tunamwomba atujalie umri mrefu wenye heri, lakini pia atusamehe makosa yetu, na tutakapokufa basi tufe katika njia ambayo Mwenyezi Mungu ameiridhia. Baada ya hayo machache, ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Mshindo TV.